Na mtazamaji, karibu tena katika gurudumu la habari za michezo. Kama unavyofahamu, Shutikali TV ndio watu wa kwanza kabisa wanaokupa updates za kimichezo. Na mezani kwangu siku ya leo na habari kubwa kabisa ambayo inahusiana na mchezo wa kukata na shoka unaotarajiwa kuchezwa Oktoba 28 mwaka huu kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Lakini tumeona Simba nao wametoa tamko. Siku chache tangu shirikisho la soka nchini Tanzania TFF litangaze kukataa kuhusiana na maombi ya mchezo wa Simba dhidi ya Yanga kuchezwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba, Simba nao wametoa tamko. Simba wamesema kuwa wao wapo tayari mchezo uchezwe popote, lakini zaidi wanaunga mkono kama mchezo huo ungechezwa kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kwa kuwa hawaoni umuhimu kuhamisha mchezo, hakuna sababu za msingi. Hayo yamesemwa na afisa habari wa Simba Haji Manara alipokuwa akizungumzia taarifa za mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, kwa kuwa mipango ya kupelekwa Mwanza badala ya Dar ambapo ndipo Yanga wanaotumia mchezo huo kucheza michezo yao ya nyumbani. Simba tupo tayari mchezo upigwe kwenye uwanja wa Uhuru, kwani wanataka twende Mwanza kufanya nini? Ukitazama tofauti ni ndogo tu ya mashabiki, nadhani ni watu 1000 tu. Hizo gharama sisi kwenda Mwanza nani atalipa? Tumetoka juzi tu na mimi nilikuwa nimekula samaki za kutosha. Wanataka kuturudisha Mwanza kufanya nini? Wao Yanga michezo yao ya nyumbani inachezwa hapa Dar es Salaam kwenye uwanja wa Uhuru. Sasa wanataka turudi Mwanza kufanya nini? Hakuna kitu kama hicho. Tunawaunga mkono TFF, tumalizane hapa Dar na kila mtu afe kivyake. Kwanza kule hakuna tiketi za kielektroniki. Unafikiria Waziri Mwakyembe atakubali hilo? Alisema Haji Manara. Na vile vile mezani kwangu na habari nyingine ambayo inahusiana na waamuzi. Unaambiwa wakati ligi ikiwa inaendelea, Simba wataja timu tatu ambazo zinatakiwa ziwe chini ya angalizo. Pia hii nahisi inaweza ikawa imechangiwa na mchezo dhidi ya Mtibwa. Tumeona Erasto Nyoni aliangushwa kwenye penalty box, lakini mwamuzi baada ya kuzingwa na wachezaji wa Mtibwa akaamuru iwe faulu na sio penalty tena. Japo faulu hiyo kwa upande wa Simba ilileta mafanikio. Tumeona dakika za mwishoni kabisa walichomoa goli lao kupitia mchezaji wao Emmanuel Okwi, wakatoka sare ya 1-1. Wakati ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ikiwa inaendelea, kwa sasa imefikia raundi ya 6, yani kila timu zikiwa zimecheza michezo 6, malalamiko yameanza kuibuka. Hivi karibuni baadhi ya wadau kadhaa wamelalamika kuwa kuna maamuzi ambayo yamekuwa yakifanywa sio sahihi na kuumiza baadhi ya timu. Klabu ya Simba kupitia ofisa habari wao Haji Manara amewalalamikia baadhi ya waamuzi ambao yamekuwa yakifanywa na waamuzi wa soka katika mchezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na kuwa kuna vitendo ambavyo vinaendelea na wanaona kabisa hawatendewi haki. Manara amesema katika mchezo wao dhidi ya Mbao FC kwenye uwanja wa CCM Kirumba, katika mchezo wao dhidi ya Stand United, hata katika kipute chao dhidi ya Mtibwa Sugar, huko kote hawakutendewa haki. Amedai kuwa kuna maamuzi kama ya penalty yanatakiwa kuzingatiwa. Kuna kitu ambacho wameona si vyema, wanaomba umakini uongezeke. Manara alinukuliwa akisema mfano mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar, beki wao Erasto Nyoni aliangushwa ndani ya penalty box, lakini mwamuzi akaogopa kutoa penalty na haikuwa sawa kabisa. Labda aliogopa kwa kuwa ilikuwa ni dakika za mwisho, penalty ingetolewa muda wowote wa mchezo. Kwa hiyo tunawaomba TFF waongeze umakini katika maamuzi ya waamuzi wanaokuwa wanawaweka. Na hadi kufikia hapo mimi sina la ziada kwa wakati huu. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo usiache kuwa na Shutikali TV. Pia unaweza kututembelea katika tovuti yetu ambayo ni shutikali.co.tz, mitandao ya kijamii Facebook na Twitter tunatumia Shutikali, Instagram shutikali_tz, na usiache kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV.